Ugundua kabisa yani mziki bila shule. Utoboi yani. Kuna track zangu hapa kama 100 hivi. Nimezinanili pale nataka nifike nichape tu featuring na nanili na Diamond.
Nani?
Moja tu niondoke.
Jamaa lijinga hili.
Hiyo.
So kote hiyo iko serious.
Kwa ngoma zako zile unazosikiliza, si unazosikiaga
Oh jamaa ona.
Oh, mimi mapini
Ona
zile ngoma, ngoma gani sasa zile?
kabisa vitu hii
Zile ni ngoma gani?
jiheshimu.
vitu kabisa hamna cha
Jiheshimu.
We muulize.
kujiheshimu, vitu ni vikali hata si mimi navisikiliza.
We muulize anafanya ngoma gani?
Ili jamaa pumbavu.
Haya.
Umefanya ngoma gani ambayo?
Ni acha.
Oya, mama na demu mwanangu.
Unaimba muziki gani?
Eh.
Na nani?
Mcheki mama.
Nani?
Kwa kule.
Ah, mna demu hapo bwana. Si nani nani Brother K?
MoBiMbA.
Ah, mna demu hapo.
Oh, jamaa anaweza
Hamna demu hapo.
Amna.
Wapi?
akafanya tukio lolote.
Yule anaongea. So kama hapo anaongea na simu.
Tunamjua huyo.
Hapo ana cha kuongea naye. Tuko hapa kama atamuongelesha.
Hili. Sisi tunalijua hili.
Kamsimamisha hapo na ana cha kuongea naye. Nakwambia ukweli.
Sisi tunalijua hili hamna kitu.
Tunaona anaongea na simu. Kapo kakosa content, kakosa.
Unaanza kunani
Bwana mwamba kabisa kama naomba
Wapi?
Kakosa madini, kakosa madini.
ndoa yani.
Jana kaja na demu mpaka hapa, kaingia geto dakika 2 kaosha, nikasema vipi?
Nakwambia ukweli. Ndio.
Kwanza hana hata mkwanja wa kuwapa muoga.
Lioga. Lioga. Ukiacha swala la kuongea na mwanamke, hata akibahatisha akaingia naye ghetto, hamna hawezi kufanya chochote.
Hamna kitu hapo.
huyu hata ukimfungia kwenye yale mananili wanaofungaga hivi na zipo afanye lolote huyu.
Eti sema wewe unakuwa unaongea ongea, uje mpe dada yako ufungie dada yako.
Oya nipe tano inapoa. Oya inapoa.
Sasa unazidisha jamaa
Mpatie dada yako.
Anaongeaje tu na wewe?
mpaka stage hiyo kwenda shindwa kupiga show. Ah wewe.
Hawezi hata ukimfungia, mimi nakwambia ukimfungia kwenye yale
Eh, uje test tuingize dada yake.
Oya angalia sija kawasikia, sija
Sasa MoBiMbA sio hivyo sasa.
Ah, sio kusikia,
kawasikia.
Sawa, unasikia?
sio kusikia. Pale sisi tunaona pale anaongea na simu. Anakosa kila kitu cha kumwambia. Kitu cha kumtoa pale kuingia ghetto kwake anashindwa.
Si
Sema nini? Na mademu ameshajua ana hela. Kwa hiyo wanajipitisha, wanajipitisha, wanamlia hela wanapiga.
Basi wanajipigiaga hela pale Kisenge.
Hapo wanapiga hela, ndio maana nakwambia hapo hamna kila kitu hapo.
ile hapo naona sifa sasa hapo yani ni hivi.
Ila mimi sidhani.
Eh?
Sema mwanangu dem ni mkali.
Kwa hiyo demu. Sidhani.
Yaani
Jamaa ni mbea atatupa story mwenyewe.
Mwenye mnalaminije?
sema hapo kaonewa huruma, hapo kaonewa huruma.
Tutamsikiliza.
Hapo kaonewa huruma.
Kaonea huruma.
Nakwambia ukweli kaonewa huruma pale.
Mnalaminije?
Kali kali.
Mnayemsemea simuoni.
Mnalitimu.
Bwana wanangu hao. Mko mwenye kijiweni.
Ah, MoBiMbA.
Mfanyaje kazi nye?
Eh?
Nye kutwa mkijiweni, kutwa maskani, kutwa masikani.
Eh, umeona?
Hamfanyaje kazi?
Hata hii hata kukaa pia ni kazi mwanangu.
Ah wewe.
Tuna
Mimba, mimba.
Aya.
Kwa pale na miezi mingapi pale? Mbona haijatokeza hata kidogo?
Aja si bado mpya, mimba bado mpya.
Ina miezi mingapi? Miezi mingapi? Miezi mingapi pale?
Mimba bado mpya.
MoBiMbA.
Mimba bado mpya. Na hapo ushatua ngapi unajua?
Unajua tuna
Hatua ya kwanza.
Eh.
Aya. Ya pili. Hii ndio nikasema basi tuzae.
jamaa tuchukulieje sisi huyu?
Ina muda gani sasa pale?
Sio nakwambia bado mpya.
Kwa hiyo kwa miaka yote mitatu ameshatoa mimba mbili.
Wewe umejuaje kama na mimba?
Mimba mbili. Unazungumzia mimba mbili.
Ah.
Wanasema wewe paka madaktari wanatuambia inatosha bana, zaeni zaeni zaeni.
Wewe MoBiMbA, wewe MoBiMbA. Unajua tunaheshimiana sana.
Sasa nyinyi mnakatani.
Eh?
Kwa mnakatani kwamba chombo mimi sichukui.
Eh?
Sisi hatujakataa.
Unajua nini?
Sisi sio kama tumekataa, hatujakataa.
Sisi tumekubali. Ni demu wako umetuambia, sisi hatujakataa,
Sisi tumekuona naye.
Nyama muona kitu lakini.
tumekubali.
Sema ile ni chombo.
Ila sema nini?
Saruti.
Bonge la pisi.
Kusema ukweli ile ni bonge
Liko
Nasema
la demu.
vizuri. Bonge la pisi mwanangu.
Kabisa.
pale ni unyama. Mimi mwenyewe nitupaga mistari nikaruka yani.
Ila hapo kwenye swala la mimba hapo. Wewe umetisha.
Mwezeje? Kile chuma kichukueje?
Maelezo tu.
Eh?
Kwanza mambo mwenyewe cheki mavitu yangu haya.
Mapigo.
Mtoto kafa na vitu vyangu magharama.
Wewe.
Alafu Mr.
Amesema mimba ngapi?
MoBiMbA nini mapeni pesa nini?
Amesema mimba ngapi?
Pesa ya
Jamaa mkali sana
Ila leo
kutosha hela hiyo.
huyu aise.
kawaka.
Blaza.
Leo kawaka.
Maki mtoto mwenyewe mtoto mwenyewe nikikutana naye hivi anatetemekaga hivi.
Eh. Wewe.
Yani
We si lazima akae, lazima akae.
Alafu si MoBiMbA, hela ipo.
unaona hii simu?
Pesa ipo.
Unaona hii simu?
Pesa ipo.
Unaona kaka simu? Ngoja.
Anajua ni bei gani hiyo si?
Unaona hii simu?
Eh. Wewe. Eh?
Ya kufunua hiyo.
Utaharibu.
Angalia usije ukavunja hiyo, usije ukavunja hiyo.
1,000,000 laki hizo.
Mbili.
Kimbie.
Na hapo ajui bei ya saa, na hapo ajui bei ya saa.
Ninunulie.
Umesema ametoa mimba zako ngapi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, hii ya 7 hii.
Na yeye akakuonea huruma.
Demu yule yule.
Aya.
Sasa ona.
Sasa nakwambia mimi ndo nakuibia siri sasa.
Hiyo mstoe.
Tumeiacha.
Iacheni.
Hiyo
Hiyo bora
Na demu ana
tumeiacha.
Hiyo ndio ya kutegea uchumi
hela, na demu ana hela.
Eh.
sasa.
Demu kwao si mtoto akishua yule.
Na demu ana hela.
Wewe
Chuma sasa hela ili.
Babake ni nani huyu ni nani afisa nani huyu? Wana hela.
eh? Piga hela.
Kwa hiyo atazivuna
Ona unasikia
Oya wanangu we.
sana.
Ikawa kweli.
Mimi bwana.
Kwa hiyo atazivuna sana ise.
eh?
Mimi bwana niwakimbie mara moja.
Eh. Ah, unaingia kidogo chemba.
Naingia nani?
Au ndo unamfukuzia tena unaenda.
Au uko naye nini?
Hiyo tumeshaimaliza hiyo.
Eh?
Hiyo tumeshaimaliza.
Kwa hiyo ona una sikia sasa.
Hiyo tumeshaimaliza. Mimi nakimbizaje?
Ah, sawa baba.
Una hata 10 hapo.
10.
Eh.
10 ngoja baadaye mtoto alete hela.
Eh.
Baadaye jioni jioni baadaye.
Sasa ona baadaye iwe 12.
Baadaye kwa nini? Kwenye jioni jioni.
Eh.
Oya MoBiMbA fanya kweli bwana.
Taratibu sasa.
Oya, oya, oya,
Haya,
Haya.
oya, oya, wanangu, hivi mnamwamini huyu jamaa?
haya.
Mimi huyu mshikaji hamna.
Eh?
Sema
Yaani
Sasa lazima
kama pale anaishi pale hivi
maneno waga mengi mno.
ukubali tu.
anaishi pazuri.
Ila wenda ni kweli.
Maneno mengi mno. Hata hivyo wanaposema ataletewa 50 hamna kila kitu hapo.
Mimi sina uhakika, lakini ngoja niwaambie kitu.
Mimi huyu mnamjua.
Sasa hiyo simu ya gharama hiyo.
Pale alipokuwa anaongea naye. Mimi nakwambia ukweli.
Wenyewe
Labda aonewe
Jamaa na tabia ya kwenda kwa
mnatishia wewe anachukua.
huruma, labda aonewe huruma, nakwambia ukweli.
washikaji zake anafika anaomba bwana naomba unisaidie simu nakuja mara moja. Hiyo sio.
Mambo Lizi.
Sasa habari ya wewe.
Ah, shwari. Kuona uko na shemeji.
Shemeji?
Shemeji, jana Lizi umesahau pale kwenye kiduka cha Mangi pale.
We, shemeji gani tena? Mangi.
Kwenye kiduka cha Mangi pale kuna shemeji yangu hivi ana kitumbo tumbo fulani hivi.
Jana. Unamzungumzia K? Amna. Yule tu ni mshikaji kama washikaji wengine, huwa tunamtumia kumtumatuma mimi na bebi wangu hivyo.
Ila mmeendana.
Hakuna. Shem bana. Hamna cha kuendana. Mimi yule ni mshikaji wangu wa karibu tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kabisa yule sio shemeji yetu?
Wala yani kwanza yani unavyoona mimi naweza kwenda nikatembea na yule. Ha?
Ah, sasa
Anamjua mpaka bwanangu mimi. Sasa na wewe tena mimi ndo bwanangu.
yaani anamjua bwana wako wewe.
Anamjua vizuri.
Ah.
Mhm.
Sasa uwezo kaamini jana mwamba akaja kijiweni.
Mm.
Alikuta pale tuko kama watu 7 hivi tunapiga piga story. Ah, mwamba akaja akajiproud kinoma yani. Yaani ile bebe ile ni ya kwangu, yani ile bebe.
We.
Na uwezo kaamini, katuambia wewe umeshatoa mimba zake 6.
We.
Na sio mimba tu, na sio mimba tu, paka hela unamgea.
Mimi.
Yaani yeye anakuagiza wewe hela unafuata unaleta.
Ha? Kwani ameanza kuchanganyikiwa huyu ndugu yenu au?
Yaani mpaka mimi nilikuwa najiuliza, huyu mwamba vipi? Mimi Lizi namjua huyu kabisa anakuwa anamuonga kabisa yule jamaa. Da.
Sasa hivi kwanza nacheka kama wazuri. Hivi unajua MoBiMbA hawezi kuongea vitu kama hivyo eh?
Lizi mimi nakwambia na nakupa uhakika kabisa yule jamaa amesema mpaka sasa hivi una mimba yake na sasa hivi nimemwacha kijiweni, yuko na wanao bado anakuteta wewe.
Shem.
Mimi sikufichi chochote.
Sina uhakika sana lakini pia siwezi kuamini sana, siwezi kuamini yeye sana.
Mwamba anakupaka sana kwa wasela, yani wewe unampa hela, una mimba ushatoa 6, mpaka sasa hivi bado una mimba yake. Kwa juza Lizi huyu kabisa, Lizi huyu. Kama vipi, fanya kitu kimoja.
Mhm.
Nimemwacha kijiweni, yuko na wasela. Tunaweza kurudi, wewe ukajibana hata sehemu hivi. Hata dakika 2 tukamsikia mwamba anavyokuteta. Ndio utaniamini maneno yangu.
Sawa. Twende.
Sasa tulia. Hapa ukipita kwenye kona hii kuna mti hapo unasikilizia, si ndio?
Mhm.
Mimi napita hivi, si ndio?
Poa. Hamna no.
Usiingie kwenye nanili. Yaani ukishafika tu hapo unasimama, alafu usikie anachokisema yeye.
Imeisha. Umemaliza Shem.
We kama unataka bato tupige bato, anza.
Unamsikia huyu?
Angoja, anza, anza.
Unamsikia?
Sasa
Anza, anza.
Ungeonesha kwanza ili tuone.
Tuanze kushona,
aye huyu ngoma zake.
Anza.
Muoneshe sasa wewe nakubali, mimi nakubali, muoneshe.
tuanze kuonyeshana unyama. Yaani sasa yaani shida nyewe mnapiga kelele.
Muoneshe, muoneshe.
Tulia kwanza tuongee sisi.
Huyu tunamjua.
Shida ni kwamba
Tunaongea sisi wawili.
Itakiwa tuone.
iko hivi. Wewe si unajua kurap?
Itakiwa tuone.
Wewe si mwana hip hop.
Na rap mimi mkali
Usiongee vitu kama vitendo.
Niaje?
sinaeleweka.
Niaje?
Ah.
Pingu hiyo.
Sikupi kwanza mkono.
Sawa, sawa. Mkono wa heshima.
MoBiMbA.
Mobix.
MoBiMbA.
Bado.
Ah.
Baba Njerekera.
Oya, kiboko yao.
Hatari.
Baba wa kuwapa.
Kaa bana hapo ndugu yangu.
Ndugu yangu, nafurahi sana kukuona.
Niambie ndugu yangu.
Ah, oya, tuanze kwanza kwenye ile story ya juzi.
Nyama ni mwingi. Story gani? Ya jana.
Yule mtoto.
Ya kale kademu kapale hivi. Yule mtoto umesema umepiga mimba ngapi?
Maana.
Eti jamaa bado hajaamini.
Kwa hiyo mpaka arudie.
Eti mpaka nirudie tena.
Mpe vitu.
Uniweke wazi. Mimi
Wewe ni kwamba mpaka sasa hivi mtoto yuko anasumbuka na mimi, ananipigia simu tu, sipokei.
Na leo pia kapiga.
Piga simu. Mpaka sasa hivi anapiga simu sipokei.
Lizi huyu huyu.
Huyo mtoto kadata ise.
Aya.
Sasa wewe mtoto jana simemuona, mtoto cheupe dawa.
Asije kawa Lizi mwingine. Yule yule Lizi.
Sasa nikwambie hivi, yule hesabu kuanzia nani mwezi huu, hesabu miezi 6, mtoto tayari. Na tumeshaenda kuangalia au tasarundi ile. Wamesema ngo mtoto wa kiume.
Hiyo hiyo.
Umeona bana? Katoto ka kiume.
Chuma chake anajizaa mwamba.
Yaani yule mtoto ananikubali. Nakwambia hivi,
Kwa unataka kusema hadi mahela anakupa mahela nini?
hapa sasa hivi kaishaingiza sipokee simu zake, akaona ili nipokee. Piga muamala wa 200,000. Tayari. Umeona mtoto analia kila saa, ananililia mimi, ananipigia magoti.
Mwamba amedata.
Yaani mwaka wa 3 niko naye. Kadata.
Uwezi haamini.
Kwa hiyo mimi nataka nijue kitu kimoja. Una mpango gani naye, unamuoa au ndo zile za kwetu?
Mimi yule namchezea tu. Nilikuwa nataka kumuona, ningekuwa nishamuona, mimi namchezea.
Nilijua.
Chukua chuma kile. Mtoto ana hela yule, kwa unachezea?
Mimi nakula kistafu.
Eh?
Nakula kistafu.
Kifundi.
Yule ungefanya wa kuoa. Kwao kuna mali, kuna kila kitu. Si ulisema jana nakuletea 50 na nakuongeza nyingine.
Jana tulikuwa tunaongea, unaona pale tulikuwa tunaongea naye.
Pale chini.
Akanipa 50 nikaikataa. Akafuata nyingine ikawa laki.
Wewe.
Amenifuata usiku saa 5 nyumbani kuniomba msamaha.
Analia.
Analia, anapiga magoti. Yaani nakwambia hivi hata rafiki zake paka anamkataza, anamwambia wewe Rizi, usiingie kwenye mapenzi ya namna hiyo, regeza. Mimi nawaambia mwacheni mtoto atulie.
Hajui vitu anavyopewa.
Ukikuta mtoto anajibebisha kifuani kwangu hapa. Yaani mwanangu machumchuma. Sio marama yote mabusu, una marama mabusu.
Marabaiki.
Angara marama mama.
Sasa hapo unasikia? Gusa, achia Mbele.
Mbele.
Ndio hivyo.
Kabisa. Yaani huyu jamaa pale fresh.
Uhakika. Nafikiri mchezo wewe.
Mtoto achomoki. Achomoki.
Mtoto bana, yani mimi nashukuru Mungu katika watoto ambao wananikubali. Au sio bana, yani wamenifia wakanizimikia. Namba moja yule. Alafu mimi namchezea tu.
Ujauzito wako.
Sasa ana mimba yangu.
Mbali na kutoa zile mimba sita.
Ana mimba yangu. Ana mimba yangu. Yaani ni bana ni noma ndugu yangu. Yani
Sema mtoto kadata.
Sasa
mtoto kadata data kweli. Sio utani nakwambia sio.
Nikwambie.
Shem.
Karibu.
Shem karibu.
Karibu, karibu.
Kwema lakini.
Karibu. Sogea kidogo.
Nani watu niongee na Rizi kidogo. Naongea naye wewe. Wewe ndio mwenye wewe ndio mnaofahamiana, wewe ndio unaofahamiana. Wewe ndio unaofahamiana. Nani njoo tuongee huku kidogo.
Kuja subiri tu.
Wewe subiri hapa. Wewe Kila kitu kinaishia hapa.
Mwache kwanza. Unajua mimi MoBiMbA apendi kuongea karibu na apendi kuongea pembeni kidogo.
Tuendelee na zile stori zetu.
Mimi
Tulia, tulia.
Story gani tena?
Tuendelee na zile
Kuna shida gani?
Wewe umesema huyu ni wa kwako.
Kwamba
Si shemeji.
Si shemeji.
Si shemeji.
Shemeji kaja hapa inabidi
Na nyie bwana
Shemeji yangu. Nimekataa mimi.
Shemeji hapa.
Shemeji kwetu.
Shemeji yangu.
Sio shemeji yako, ni mke wako.
Jamaa.
Nisikilize. MoBiMbA.
Abe, eti abe, naam.
Nimesikia kila kitu. Yaani unachokifikiria chote na ulichokuwa unakisema chote nimeshakisikia.
Nani kwamba
mimi ni demu wako.
Jamani.
Kadata umesema kadata.
Yaani Nimesema kwa niaba, kwa niaba.
ameoza umesema. Kwa niaba ya nani? Na alikuomba msamaha ukakataa, akakupa na hela ukakataa.
Wewe si ndio ulikuwa unatuambia hapa kwamba bwana Lizi ni demu wako.
Kitu kimoja. Naomba uniambie kitu kimoja. Hizo mimba zako zote nilizowahi kutoa ilikuwa ni mwaka gani, lini na wapi?
11.
Nimesema yani elewa neno kwa niaba. Elewa neno kwa sasa, isiwe kwa niaba, isiwe kwa niaba wewe. Isiwe kwa niaba.
Wewe sema mwanzo kama ulivyokuwa unaongea mwanzo.
Lizi ni demu wako na mimba yako.
Na usiku saa 5 kaja kukuomba msamaha na
Si ndio huyu?
Katoa mimba sita.
Na sasa umetuambia hapa kijiweni sasa hivi.
Yaani mimi
na hela zangu nakutumia. Nikikupa jana nimekupa hela. Ina maana tulipokuwa mimi na wewe tunaongea, kumbe tayari unajitengenezea nanili zako mwenyewe, si ndio?
Yaani kwa hivi samahani.
Tuongee na wewe.
Yaani kumbe unakopa alafu unasema Umekopa.
Sasa subiri na mimi nizungumze wewe. Subiri na mimi nizungumze sasa.
Unakopa alafu unasema umepewa.
Nani wewe ndio mwenye hekima. Mimi nimesema hivi, huyu ndio mwenye hekima. Mimi nimesema hivi. Shemeji yangu Lizi ana jamaa yake ni shemeji yangu. Kwa hiyo nikasemea kwa niaba ya huyo jamaa, kwa niaba. Ndio kwa niaba sasa. Sasa sio kwa niaba sasa.
Kwa niaba.
Kwa niaba ya nani huku yeye?
Na umesema tukupe miezi 6. Mtoto
Haya, mimi naomba uambie basi hapa mimi ni demu wako au mimi ni shemeji yako?
Sema hii tupate watu.
Ni shemeji sio shemeji.
Mimi kwa
kuna watu mwazibia riziki nyingi
Mimi ni shemeji yako, ni demu wako.
Mimi niseme tu kwa niaba ya
Sio kwa niaba.
Sio niaba, sema wewe. Yaani wewe tunakutaka wewe, sema kwako sasa.
sema hapa kijiweni.
Sasa sio subiri nimalize sasa. Sasa kama mnakangania hapa, mnakangania hapa.
Zungumza. Zungumza. Haya.
Nasema kwa niaba ya shemeji yangu mpendwa yule afisa nani yule.
Shemeji yako tena.
Sasa sisemi nani kwa niaba sasa. Kwamba anakupenda sana. Na hata hapa Jose.
Na sio wewe.
Haujajibu swali. Mimi ni shemeji yako, ni demu wako.
Yaani Jibu hili.
ndio nasema sasa. Yani
jibu hili.
Tupate tu jibu moja.
Alafu wewe mbona una kiburi sana wewe? Mbona una kiburi sana Anaona kumamata bonge la kofi wewe.
Anaomba jibu moja.
Tuko hapa.
Yaani wewe sema wewe kama
Mgongo hapa gusa gusa gusa.
Itabidi useme.
Haya.
Amesema anakuulizaje?
Atakosa vyote.
Amekuulizaje huyu?
Kauliza hivi kwamba MoBiMbA, we ni shemeji. Nikamwambia mimi ni shemeji.
Amesema shemeji au demu. Wewe jibu hapo.
Haya jamani,
Kuna ni yako.
Nani yako?
mmemuona sasa. Huyu ndo alikuwa anawaambia mimi demu yake na mimba yake
Stori za huyu hazina ukweli.
Mimi nilikuwa na asilimia
na
Huyu jamaa ni
chache
mbona
Stori za huyu hazina
muongo.
mno.
hajibu swali?
ukweli.
Shemeji jibu swali.
Hapa kijiweni kila siku amezoea kutupanga.
Swali gani? Swali gani?
Mimi ni shemeji, ni demu wako.
Jamani, kwani wewe ni mwanaume jamani? Si mwanamke wewe?
Ni wako.
Ni demu wako.
Sema.
Ni demu wako kama ulivyokuwa unasema hapa.
Ni demu wako.
Haya basi sio wangu, amueni sasa. Amueni mnavyotaka. Haya piga basi. Pigana basi. Pigana basi.
Usipige picha hivyo.
Kila siku kijiweni hapa kuja tupanga matango pori hapa.
Huyu jamaa hamna bwana.
Na sisi tutakuja tukuokotee mawe wewe, mshamba
Demu
Demu wako,
kabisa.
wako, demu wako, demu wako.
demu wake sasa nenda huko.
Shamba hivyo. Wewe jamani, na siku nyingine, na siku nyingine, na siku nyingine.
Piga hata banzi kabisa. Wewe. Na hapa ni marufuku kukanyaga kwenye kijiwe. Kaa mbali.
Para angetaka mtu mmoja angenigusa tu pap. Kaona muziki. Yaani usiguse sana kidogo tu pap. Go, yani bonge la banzi cheni. Banzi cheni, kanyaga, kanyaga, kanyaga. Fikia, fikia mbinguni. Sasa kale kajamani kaje kamevaa koti eti unatuzibia riziki. Wewe mwenyewe ni riziki. Riziki unaitoa wapi? Wakati mwenyewe ndo ni riziki. Kamevaa koti masikini ya Mungu, kangi mwingine amegamia hapa hajulikani ni nani, ni msukuri au ni mtu. Yeye amekaa chini manywele kibao utafikiri wewe ameambiwa akili ni nywele basi anafuga manywele tena akili. Mbona hamna akili yoyote? Rizi. Eh bwana Rizi. Njoo tuyazungumzie haya mambo.